Hivi tunafahamu kwamba 10% ya simba wanaoishi duniani wanapatikana katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Kwa majina naitwa Abdurrahman Abbas, ni mkurugenzi wa Tigo kutoka kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kwetu sisi Nyanda za Juu Kusini ikiwa kama kanda inahusisha mikoa 7, ikiwa ni mkoa wa Iringa, Njombe, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mbeya, Songwe, mkoa wa Rukwa pamoja na Katavi kibiashara. Ni furaha yetu kuwa sehemu ya hafla hii na hususan maonesho yanayoendelea ya utalii Karibu Kusini mwaka 2023, na sisi tukiwa kama wadau wa maendeleo lakini vile vile wadau wa uwekezaji. Hii ni moja ya fursa na maeneo muhimu sana ya sisi kushiriki, kwa sababu haitupi tu fursa ya kuonesha ambavyo tunavifanya na bidhaa pamoja na huduma tunazozitoa, lakini inatusaidia pia kuweza kuona ni wapi serikali inaenda, ni wapi wawekezaji wana focus, ili na sisi kama kampuni tuweze kuweka malengo na mikakati yetu kuendana sambamba na spidi pamoja na maeneo ambayo serikali inataka kufocus. Tigo ikiwa ni sehemu ya kampuni kubwa ya Axian Group, na Axian Group ina operate kwenye nyanja mbalimbali za kiuchumi na teknolojia, ikiwepo nyanja ya mawasiliano, lakini kwenye energy, kwenye real estate pamoja na financial services. Katika upande wa mawasiliano, Axian Group ina operate katika nchi zaidi ya 5 Afrika, ikiwepo Tanzania, ambapo Tigo na Zantel kwa pamoja ikiwa ni Tigo Zantel ni moja ya operations ambazo ziko chini ya mwamvuli huu wa Axian Group, na tumefurahi sana kuwa sehemu ya hii Axian Group pamoja na malengo yake kwenye telecom ya kuhakikisha kwamba tunasaidia kuspeed up revolution ya technology, na tukizungumzia uwekezaji na teknolojia ni lazima tuende sambamba pamoja na mawasiliano. Ukivuta kumbukumbu katika ujenzi wa mnara wa Babeli, mawasiliano kidogo ilikuwa changamoto. Nafikiri wengi ambao huwa tunasoma soma Biblia tunafahamu. Kwa hiyo tunafahamu umuhimu wetu katika kuhakikisha kwamba tunaisogeza na tunaongeza spidi katika nyanja nzima ya uwekezaji na uchumi. Katika kufanya hilo, ziko investment kadhaa ambazo kampuni inafanya hususan kwa Tanzania, ikiwepo maboresho ya mifumo yetu ya kiteknolojia kwa maana ya uwekezaji mkubwa, tukifahamu kwamba Tigo ni moja ya kampuni ambazo tuna Tier 3 data center ambayo ni kituo cha uhifadhi na utunzaji wa kumbukumbu kikiwa kina certificate ya kimataifa. Lakini kwa kufahamu maendeleo na ukuaji wa teknolojia, tunazidi kukifanyia maboresho kwa ajili ya kuendana na spidi hiyo na kuweza kuaccommodate wadau wengi zaidi. Maendeleo ambayo serikali inakuwa ikiyapigania nguvu kila siku hayawezi kwenda bila kupromote financial inclusion. Tunafahamu Tanzania ni moja ya nchi ambazo mobile financial services ni sehemu kubwa sana ya uchumi, na tumekuwa tukiendana na hilo sambamba, tukiona, nadhani kwa wengi ambao ni watumiaji wa mtandao wa Tigo tutashuhudia maboresho makubwa ambayo yamekuwa yakifanywa katika huduma zetu za Tigo Pesa, sio tu kwa watumiaji wa kawaida, lakini sasa Tigo Pesa inaweza kuwafikia wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wakubwa, yako makampuni ambayo yanaweza kuwalipa wafanyakazi wao mishahara kupitia Tigo Pesa. Lakini kubwa zaidi, kwa miaka ya karibuni mfumo wa Tigo Pesa umekuwa ukienda sambamba na sekta ya kilimo katika mfumo wa stakabadhi ghalani, kuhakikisha kwamba wakulima wote ambao wanazalisha hususan mazao ya biashara wanaweza kupatiwa malipo yao kupitia mfumo huu wa Tigo Pesa. Tutashuhudia hiyo kwa wakulima wa zao la korosho mkoani Mtwara pamoja na sehemu ya mkoa wa Ruvuma ikiwemo Tunduru. Lakini vile vile mwaka huu tumeongeza zaidi tukiwa tumeanza kufanya malipo kwa wakulima wa zao la kokoa mkoani Mbeya, hususan katika wilaya ya Kyela. Kampuni ya Tigo inafahamu maendeleo ya uchumi na teknolojia sambamba na uwekezaji yanapaswa kuendana na uwekezaji. Tumekuwa na kampeni ya kuhakikisha tunaboresha mtandao wetu katika maeneo yote nchi nzima, na katika baadhi ya maeneo muhimu kwenye baadhi ya mikoa na maeneo muhimu ya kiuchumi tumeshaboresha mtandao wetu, kwa mfano maeneo kama ya Dar es Salaam, lakini pamoja na Unguja na maeneo yote ya kanda ya Ziwa, mtandao wa Tigo minara yote imekuwa imepelekwa katika uwezo wa 4G, na hili linafanyika Tanzania nzima katika minara zaidi ya 400 ambayo tunayo katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini. Tumeshaanza tayari utaratibu huu wa kuiboresha kwenda katika huduma ya uwezo wa 4G. Tumeanza na baadhi ya maeneo ikiwemo Mbeya, na malengo yetu ni kuhakikisha ifikapo mwezi wa 12 mwaka huu minara ya Tigo yote nchi nzima inakuwa imepelekwa katika uwezo wa 4G. Lakini vile vile tunafahamu baadhi ya maeneo tayari Tigo imesha introduce huduma ya 5G ikiwa is the most fastest speed 5G we have in the country, na hii inadhihirishwa dhahiri pamoja na international tools za kutesti network ikiwepo GNet Tracker by Ookla, lakini vile vile verification kutoka kwa wadau wa mawasiliano especially TCRA inatuonesha ni namna gani 5G technology that has been introduced by Tigo is the most fastest network we have in the country. Kwa kufikia mwezi wa 12 ama mwanzoni kabisa mwa robo ya kwanza ya mwaka 2024 tutakuwa tunazungumza habari ya 4G na 5G katika minara yote ya Tigo nchi nzima Tanzania. Kwa kumalizia, kwa kutambua umuhimu wa utalii sio tu katika mikoa ya nyanda za juu kusini, lakini kwa nchi nzima kwa ujumla, hususan mchango wake katika uchumi. Tumekuwa na mijadala pamoja na viongozi wa serikali wa mikoa mbalimbali hususan mikoa hii ya nyanda za juu kusini, na mara ya kwanza nilipokutana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Halima, la kwanza kabisa aliniambia kabla hatujazungumza, Ruaha National Park hakuna mtandao wa Tigo, na mimi nilimwahidi tutalifanyia kazi tukiwa kama ni wadau ambao tunapaswa kuunga mkono juhudi ambazo serikali inazifanya, na alituelezea mipango yake pamoja na timu ya Ruaha National Park katika kutaka kuiamsha hifadhi. Tutaweka mnara wa 4G katika hifadhi ya Ruaha National Park kabla ya mwezi wa 12 mwaka huu. Lakini vile vile tuna huduma mpya ambayo tumeizindua hivi karibuni ambayo inawagusa zaidi wajasiriamali, tukiwa tunafahamu nchi yetu kundi kubwa la watu wamejikita ama wamejiajiri katika sekta ya ujasiriamali. Katika hilo kundi tuna huduma inaitwa Mjasiriamali Box ambayo inawagusa zaidi wajasiriamali ambao hawafanyi biashara kubwa zaidi, na huduma hii inaweza kuwapa wao urahisi wa kuweza kuwasiliana wakiwa kama wafanyakazi, lakini vile vile inaweza kuwapa urahisi wa kuwafikia wateja wao, kwa sababu pamoja tu na kuwapa dakika za kuzungumza, GB za internet, inawapa fursa ya kuweza kupata SMS nyingi, tunaziita bulk SMS, kwa kuweza kutangaza bidhaa zao ama matangazo yoyote kwenda kwa wateja wao. Lakini vile vile inaweza kutoa fursa ya wao kupata huduma yetu ya lipa kwa simu ambayo inaweza ikawarahisishia zaidi kupokea ama kutuma malipo mbalimbali kutoka katika bidhaa na biashara zao. Niwashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza na nimefikia mwisho wa uwasilishaji wangu, lakini nisisitize tu kama ambavyo nilikuwa nimeanza. When we go out from this venue, let's go and tell the world to know that 10% of the world's lion population is located in Ruaha National Park, so that they all come and visit Ruaha National Park. Asanteni.